Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV? Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga pamoja na gazeti la Habari Leo. Ninalo gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti hili la Uhuru kweli daima kunako siku hii leo. Gazeti la Sport Uelekeo lipo, gazeti la Tanzania Leo lipo, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo pamoja na gazeti la Tanzania Leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa zikimuonesha mchezaji wa kikosi Yanga Afrika pamoja na Simba Sport Club, unamuona Skudu Makudubela kutokea pale Yanga Afrika pamoja na Fabrice Ngoma kutokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii mnasema kelele zenu mwisho Novemba, kelele zenu mwisho Novemba. Simba Sport Club yaanza manungu ya baki Uhuru, huku Yanga Afrika yenyewe yakimbilia Azam Complex. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya mechi tatu za kwanza za Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Simba atacheza na ratiba ya mechi tatu za kwanza ambako Yanga Afrika atacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Simba Sport Club atacheza na Mtibwa, mchezo wake wa kwanza huu akicheza mchezo wa kwanza na timu ya Mtibwa, mchezo ambao utachezwa Agosti 17 katika dimba la Manungu Complex Morogoro, ambako Simba atakaribishwa na Mtibwa Sugar, na mchezo wa pili atacheza Simba akimkaribisha Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa Agosti 20 pale katika dimba la Uhuru, na mchezo wa tatu Prison atacheza dhidi ya Simba akimkaribisha katika uwanja wa Sokoine Stadium pale katika dimba hili ambako Simba Sport Club atakaribishwa na Prison katika dimba la Stadium Sokoine pale Mbeya. Na mchezo wa tatu Simba atacheza na Coastal Union pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na katika upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye mchezo wa kwanza atacheza katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam Agosti 23 akimkaribisha KMC. Mchezo wa pili atacheza na JKT Tanzania pale katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam Agosti 29, na mchezo wa tatu Yanga Afrika atakuwa bado yupo nyumbani pale katika uwanja wa Azam Complex akiwakaribisha wauaji wa Kusini na wazungumzia Namungo FC. Na mchezo wa nne atakaribishwa na timu ya EFFC pale katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya. Mchezo huo utachezwa Oktoba 4 ndiko ambako mchezo utachezwa. Lakini pia mchezo wa tano wa Yanga Afrika yeye atakaribishwa na Geita Gold pale katika uwanja wa Kumbu Complex Stadium, mchezo ambao utachezwa Oktoba 22. Ni ratiba hiyo ya Yanga na Simba ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo nasema kwa takwimu za Che Malone ni balaa, afanya balaa, lakini pia huyu ni zaidi ya Joash Onyango. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema mbunge anogesha Zuberi Cup, na habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi tuko kamili afichua siri ya kuweza kufanya vizuri kunako dimba la Tanga kule Mkwakwani Stadium ambako Yanga Afrika wapo tayari kuweza kushiriki michezo ya ngao jamii ambako watacheza mchezo dhidi ya Azam FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika leo Jumamosi Barcelona kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambako Barcelona inashuka dimbani kuweza kucheza dhidi ya Tottenham majira ya saa 3 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho, lakini pia yupo kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika Gamondi na kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC. Na habari hii inasema tayari mbivu na mbichi zimekwisha kujulikana, ratiba ya ligi Tanzania bara imeweza kujulikana, ambako michezo ya Azam FC ipo hadharani, michezo ya Simba pamoja na Yanga Afrika pamoja na timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara imeweza kuwekwa hadharani. Na huku CAF yaondoa Simba ligi kuu Tanzania bara mwezi mmoja kuvaana na Yanga Novemba 8, huku kipenga cha pulizwa rasmi kunako ligi kuu Tanzania bara, na Yanga Afrika yaionya Azam FC ngao ya jamii. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Kaene fedha ambayo imeweza kulipwa kwa rais ni nyingi mno. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna habari picha zikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Kariakoo Derby kupigwa Novemba 5 ligi kuu bara. Kariakoo Derby kupigwa Novemba ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika maandalizi ya African Football League yaanza rasmi, huku Simba Sport Club wakitolewa mwezi mmoja kunako michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Majira, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Willy Essomba Onana, na habari hii inasema waje tu Simba Yanga kuvaana Novemba 5, waje tu Simba na Yanga kuvaana Novemba 5, kuanza na Mtibwa KMC mechi za kwanza. Simba ataanza na Mtibwa huku Yanga Afrika yeye akianza mechi ya kwanza na timu ya KMC. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Arsenal yatua ngao ya jamii mara 17 huku Everton atua ubingwa wa C Evans atua ubingwa wa City Open na Mbappe kutofanya mazoezi na PSG. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Young Africa yapania kuweza kutetea ngao ya jamii kule Tanga. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti Hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mbali namuona Clatous Chota Chama pamoja na Willy Essomba Onana, na habari hii inasema Robertinho aomba muda zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Robertinho aomba muda zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na Yanga Simba kuumana Novemba 5. Yanga na Simba kukutana katika mchezo wa kwanza wa Kariakoo Derby pale kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Novemba 5. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga matumaini kibao Tanga. Yanga matumaini kibao ye Tanga katika mchezo wa ngao ya jamii, yasema inaenda kutetea ubingwa wa michuano yao ya kombe la ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu Zanzibar kuanza Septemba 9, huku Uganda yafunguka Afrika Kusini netball kombe la dunia. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako la gazeti la Jamvi Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema watani wa jadi Novemba 5 kukutana, watani wa jadi Novemba 5 kukutana. Ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara hadharani, pazia kufunguliwa Agosti 15. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. England hao robo finali na Nigeria ndo basi tena. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yatinga Tanga kibabe. Azam FC yatinga Tanga kibabe, huku tambo za Mondi kwa Alikiba ni vichekesho. Tambo za Mondi kwa Alikiba ni vichekesho. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Jamvi Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Clement Mzize, lakini pia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba namuona John Thomas Bareke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Na habari hii inasema Simba Yanga kukutana Novemba 5 Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Yanga kukutana Novemba 5 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti hili la Tanzania Yetu nasema Saudi Arabia wamtaka Salah, Saudi Arabia wamtaka Salah. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema rushwa kutoaminika tatizo kwa vijana wetu, rushwa kutoaminika tatizo kwa vijana wetu. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika kamari janga hatari vioni, kamari janga hatari sana vioni. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Mati yashirikiana yashikilia msimamo kwa waliofeli, Mati yashikilia msimamo kwa waliofeli, huku Samia ashusha neema wenye tatizo la nyonga matibabu bure. Samia ashusha neema kwenye matatizo wa wenye nyonga bure, matibabu yatafanyika bure. Na Ulanga kwanza mambo haya TPSFC. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Alama mbili alizoziacha Dr. Nora Msuya kwenye sekta ya elimu. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi mpya TANROADS aanika mikakati yake, huku Lissu ashangaza dola kutokomea azuru kaburi la Mawazo Geita. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali kuna habari picha hapa ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema ukumbi wa furika, hukumu ya kesi ya bandari ikisogezwa mbele. Ukumbi wa furika, hukumu ya kesi ya bandari ikisogezwa mbele. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jopo la madaktari bingwa mifupa Marekani laweka kambi nchini. Jopo la madaktari bingwa wa mifupa kutoka Marekani laweka kambi nchini. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usafishaji kucha mitaani unavyobeba hatari kiafya. Usafishaji kucha mitaani unavyobeba hatari ya kiafya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika habari za michezo katika gazeti la Nipashe linasema Yanga yaionye Azam FC ngao ya jamii. Katika ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fidia ajali lori la mafuta da bado kitendawili. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika LCHR yatatua migogoro 1500 ya mirathi miezi 6. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba akiwa na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, na habari hii inasema Samia azidi kutimiza ahadi zake Mei Mosi. Samia azidi kutimiza ahadi zake Mei Mosi. Safari hii ni ununuzi wa magari ambayo yaliombwa na wanafanyakazi TUCTA, huku asema haikutarajia ahadi yake itekelezwe mara hii. PM atoa maelekezo katika ukurasa 4 wa gazeti hili la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RBF yatoa elimu ya uhitaji wa hali ya barabara, lakini pia mwenye ulemavu kusomewa maelezo kesi ya mauaji katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi wa Tanzania Zambia apiga debe bandari ya Dar, huku UDSM kuongeza thamani ya mazao na wadau walivyomuunga mkono Rais Samia kukuza kilimo nchini. Katika ukurasa 10 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika MCD Idofi kuokoa bilioni 33. MCD Idofi kuokoa bilioni 33 katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kando gazeti la Majira. Sasa niliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii imeweza kuoneshwa kwa ukubwa zaidi kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, na habari kubwa inasema Wamarekani Wamuunga mkono Samia tiba bure. Wa Marekani wamuunga mkono Samia tiba bure. Katika ukurasa 7 na ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yabadili utaratibu wa mikopo ya 100%. Serikali yabadili utaratibu wa mikopo ya 10% katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yazidi kufanya kweli masoko ya mazao. Tanzania yazidi kufanya kweli katika masoko ya mazao. Na Majaliwa ataka udhibiti wa magari ya serikali. Majaliwa ataka udhibiti wa magari ya serikali. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mume amsimulia mkewe shemeji watatu kufa pamoja. Mume asimuliwa mkewe shemeji watatu kufa pamoja. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango vijana muhimu katika kukuza uchumi. Mpango afunguka kwamba vijana ni muhimu katika kukuza uchumi wa Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uchumi Afrika Mashariki kuwa kinara Afrika. Katika ukurasa 9 na ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, na habari hii inasema Mbowe, tusiruhusu watoto wetu wakakutana na taifa lililoharibika. Mbowe afunguka, tusiweze kuruhusu watoto wetu wakakutana na taifa ambalo limeweza kuharibika. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Tanzania Yetu. Gazeti la Tanzania Yetu inaandika Dr. Mpango, vijana kukosa uaminifu wanashindwa kujenga nchi, huku waziri mkuu serikali kununua magari mengine 28 ambayo watapewa watumishi wa serikali. Na wakulima ufuta Lindi waiomba serikali kutoa ruzuku. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia mgeni rasmi 88 Mbeya leo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri taksi apokelewa nati katika vitambulisho vya maboresho. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga kukutana Novemba 5. Katika upande wa michezo ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia Tanzania Yetu. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa akimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Dr. Rais Samia kuwa mgeni rasmi katika siku ya 88 Mbeya leo hii. Kongamano la vijana, Mpango afichua dhamana ya Samia, awakopesha bilioni 1.8 kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli za kilimo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjema sifia Azam Media, Mjema aisifu Azam Media huku akisema inahabarisha lakini pia inaburudisha jamii yetu ya Tanzania. Wagonjwa magoti nyonga waitwa hospitali ya Seliana. Wagonjwa magoti na nyonga waitwa katika hospitali ya Seliana, huku VETA wawekeza vijana sekta, kuwawezesha vijana katika sekta mbalimbali kuweza kufanya ubunifu mbalimbali ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuweza kufanya pato la Tanzania kuzidi kukua. Wahamiaji wanne wafa, 51 wajulikana walipo. Wahamiaji wanne wafa huku 51 hawajulikani waliko. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia ashusha neema katika kilimo. Samia ashusha neema katika kilimo, atenga mabilioni ya ruzuku ya pembejeo, huku mitaji program za kimkakati kuibua fursa nyingine katika ukurasa 3, ukurasa 6 na ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wazee wachapwa viboko makao ya wasiojiweza. Wazee wachapwa viboko katika makao ya wasiojiweza katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania iko tayari kulisha ulimwengu. Tanzania iko tayari kuweza kulisha ulimwengu, kuzalisha 20% ya mahitaji ya nafaka Afrika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 14, ukurasa wa 11 na ukurasa wa 13 wa gazeti la Tanzania Yetu. Katika ukurasa wa 6 kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema wananchi wahimizwa kushiriki AGRF 2023, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema teknolojia ubunifu vya pamba maonyesho ya 88 2023 katika ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo, ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa pamoja na kuripotiwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji tofauti tofauti. Wapo wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Namungo pamoja na Yanga Afrika. Na habari hii inasema Robertinho bado anatafuta kikosi, Robertinho bado anatafuta kikosi pale kunako kikosi chake cha Simba Sport Club. Skudu Ngoma heshima Novemba 5, Skudu na Ngoma heshima Novemba 5, ambako ni siku ambao Simba na Yanga ataenda kukutana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Nazungumzia dabi ambayo huwa inakutanisha Yanga pamoja na Simba. Mshambuliaji wa Stars atungua timu ya Messi, mshambuliaji wa Stars atungua timu ya Messi, huku wa Tanzania wapinzani wa Yanga Kafu kutumia Lupaso, wapinzani wa Yanga Kafu kutumia uwanja Lupaso na kazi ligi itakuwa ngumu sana, ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Namungo FC Cedric Kaze amefunguka ligi kuu Tanzania bara itakuwa ni ngumu sana. Julio ataka wapewe muda katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, neno ambalo lipo chini ya video hii limeweza kuandikwa ulipo katika alama jekundu, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ni mwisho wa udukuzi, kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania kunako siku hii ya leo. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kufuatilia habari zetu kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok, tunatumia jina la Sanga TV. Tufuate huko kwa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, na kutakia usikivu mwema na utazamaji wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.